Sema arise. Naitwa Cecilia Chungu kutoka Mbeya. Ninamtukuza Mungu kwa muujiza alionitendea. Anasema ilikuwa ibada ya kuchana kesi na ilikuwa inaendelea. Mlango mkuu wa kuingilia nyumbani kwangu ilidondoka hirizi kubwa Ndiyo mtume.
Kutoka juu.
Anasema hiyo ilitoka juu ya mlango.
Juu ya mlango.
Ndiyo mtume.
Na siku zote wanaishi humo hawaioni.
Ndiyo mtume.
Mauzauza yote kwenye familia yako yanaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Ilipodondoka,
Anaendelea kusema,
wangapi wanaona hirizi hiyo? Mnaiona eh? Haya, tuendelee.
anasema baada ya kumwagia maji na mafuta ya upako wakaifungua, ndani yake anasema kulikuwa na konokono wawili.
Ndio. Wakaifungua. Konokono wawili.
Ndiyo mtume, hawa hapo.
Hao.
Ndiyo mtume.
Wewe unaona mambo hayaendi, utafikiri unajivuta. Mambo hayaendi.
See, things are not moving.
Hata ufanye hayaendi.
Regardless of what you do, things are not moving.
Kumbe konokono.
But a snail,
Una mwendo wa konokono.
you have the motion of a snail.
Haleluya. Hao konokono walikuwa kwenye hirizi.
Ndiyo mtume. Alafu anasema walikuwa wazima kabisa.
Hapo unapoona wanatembea, ukitaka kusema kujua ni wazima hawa, ni hizo pembe. Huwa akifa pembe lazima irudi wapi?
When they die, the horns goes what?
Na huwa anarudisha pembe ndani na nje, si ndio? Kwa wale watoto wa sasa hivi wa Gen Z wengi hawazijui hizi, wengine.
The Gen Z, most of them, they don't know these.
Si ndio?
Is it?
Gen Z wengine hawajui hii.
And the Gen Z, they don't know this.
Lakini konokono kadri tunavyoishi kuna vitu vinapotea.
But a snail, as we keep on living, there are things which are disappearing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kizazi cha Gen Z wengine utakuta hajai kuona konokono.
The generation Z, you find others have never seen snails.
Tuendelee. Soma.
Ndiyo mtume. Anasema kulikuwa na konokono hawa wawili, kipande cha turubai, kipande cha kioo,
Kila kitu kina maana yao katika mambo ya giza.
nywele,
Konokono wawili
nyuki na nzi.
Nyuki. Mpaka nyuki.
Ndiyo mtume. Na nzi wakubwa walioonekana wamekufa kwa muda mrefu, na karatasi iliyokuwa imechorwa chorwa.
Hawajaandika, hawajaweka vyote hivyo picha hizo.
Vyote havijawekwa mtume. Anasema mama yangu alikuwa na madeni mengi sana, mama yake, ambayo alikuwa hayafahamu, lakini watu walikuwa wanakuja nyumbani na vielelezo kabisa kumdai.
Mume wake. Yaani yeye mwenyewe hajui madeni yametoka wapi.
Ndiyo mtume.
Lakini anakuja na vielelezo.
Ndiyo. Yeye anasema hajawahi kukopa popote. Lakini wakaja kugundua baada ya upako na hiyo hirizi kuanguka, kumbe kuna mtu alikuwa anatumia sura ya mama yao kukopa kwa njia ya kichawi.
Haya ni maisha. Hii ni vita na washindi ndio sisi.
This is war, and we are victorians.
Sasa nini kimetokea?
Walipoichoma tu hirizi mtume ndio akagundua kwamba kuna mtu alikuwa anatumia sura ya mama yake kichawi.
Aha.
Na anasema baada ya hapo yale madeni yote yalifutwa na kuisha.
Yote
Ndiyo mtume.
yamefutwa.
Ndiyo mtume, hakuna deni tena.
Endelea, ushuhuda unaendelea bado.
Na anasema baada ya kula keki ya upako, mtoto wake alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa miaka 3, alitapika hirizi hiyo inayoonekana hapo mtume, iliyokuwa imefungwa.
Aha. Ai. Haya ni matapishi. Na hiyo ni hirizi.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema hirizi hiyo ilikuwa imefungwa mafundo 7, kulikuwa pia na mawe 4, vifungo vya kufungia shati 4.
Ndio. Aha. Mawe manne yalikuwa ndani ya hirizi.
Yalikuwa aliyatapika peke yake.
Hayo hapo.
Ndiyo mtume.
Ai. Aha.
Anasema alikuwa tumbo limevimba kama mjamzito kwa miaka 3, lakini ndiyo mtume.
Huyo mtoto
Lakini baada ya kutapika vitu vyote hivyo haumwi tena, anamshukuru Mungu, hakuna tena.
hamna tena. Ai, ai.
Lakini anaendelea kusema mtume, wifi yake alikuwa anateseka, anasumbuliwa mwili kuwashwa kwa muda mrefu mtume.
Ndio.
Anasema mwili ulikuwa unawasha bila kukoma, na anasema alikwenda kwa madaktari bila kupata suluhisho.
Aha.
Anasema alikula mwili wa Kristo pamoja na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Anasema alikuwa hajavaa nguo, mwilini mwake ikatoka hirizi mgongoni, ilitoka kama chale, alafu ikatoka hirizi mgongoni mwake.
Ilitokea kama chala hirizi kachomoka
Ndiyo mtume, hirizi hiyo hapo.
mgongoni.
Ndiyo mtume. Baada ya kutoka hiyo hirizi amepona ile kuwashwa na amepata kazi tayari.
Kuna familia zina shida. Aya. Unaona haya mauzauza yalikuwa yamewavamia. Mauzauza yanatoweka na madeni yanatoweka.
Those magic attack them.
Mauzauza yametoweka na kazi anapata.
Magic disappears and they get a job.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Cecilia, natokea Mbeya.
Nini kilitokea nyumbani kwako? Tumeona ushuhuda hapa.
Nyumbani kwangu ilikuwa ni siku ya kuchana kesi. Wakati ibada inaendelea, ilianguka ilizi kutoka juu ya mlango.
Aha.
Kutoka juu ya mlango ilianguka ilizi, mlango wa kuingilia nyumbani.
Ndio.
Baada ya hapo tukaichukua hiyo ilizi tukaimwagia mafuta ya upako na maji ya upako, tukaifungua, tukakuta konokono wazima wawili wanatembea.
Aha. Aha. Aha.
Tukakuta kipande cha turubai, kipande cha kioo, nywele, nzi na nyuki wakiwa wamekufa, yani wamekauka.
Aha. Aha.
Baada ya hapo wale konokono tukamwagia mafuta ya upako na maji ya upako, wakafa pale pale,
Wakafa.
wakafa pale pale.
Na mmesema madeni yamekwisha.
Siku madeni yamekwisha kabisa, maana mamangu alikuwa anaambiwa amekopa mpaka CCTV kamera zimenasa picha yake. Lakini mamangu ni mgonjwa, yuko ndani, wala hajaenda sehemu yoyote. Mpaka andikwa tumeteseka mno.
Unasema
Mamangu
siwasikii vizuri hapa.
inauzwa,
Ha?
tumefunguliwa, madeni yameisha
Madeni yameisha.
kwisha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na mtu aliyekuwa anavaa sura ya mama yangu anaenda kukopa amefahamika, lakini sisi tumemwachia Mungu,
Aliyekuwa anakwenda kukopa mmemfahamu?
tumemfahamu
Alikuwa anakopa kwa sura ya mume wako,
kwa sura ya mama yangu.
mama yako.
Ndiyo.
Ah. Tunamwachilia moto pale alipo in Jesus name.
Amina.
Bible inasema usimwache mchawi.
Pia ilikuwa ni ibada ya kula keki ya upako. Mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa sana na tumbo, likianza kumuuma linakuwa gumu kama mjamzito.
Ndio.
Siku ya kula keki ya upako, baada ya ibada, baada ya kula ile keki ya upako, alianza kutapika. Alitapika mno, alitapika ilizi iliyokuwa imefungwa mara 7.
Mara saba alafu.
Ina mafungo matatu ambayo haya matatu yamefungwa mara mbili mbili na fundo moja limefungwa mara moja.
Aha.
Alikatapika vifungo vya kufungia shati 4 na mawe 4.
Vifungo vya shati.
Vifungo vya kufungia shati 4 na mawe 4 na mawe 4.
Yaani wewe unafikiri Ndio.
Baada ya hapo haumwi tena tumbo, amefunguliwa, amepona kabisa, namshukuru Mungu.
Amen. Amen. Utukufu kwa Mungu. Na waachilia baraka familia yenu, pokea baraka na kibali katika jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema usimwache mchawi. Unaona sasa tumemwachia Mungu.
The Bible says, suffer not the witch to live.
Mungu amekuachia wewe ushughulike.
God have leave it to you for you to deal with it.
Mungu ametuachia sisi wachawi tuwashughulikie.
God have leave the
Tunampiga pale alipo kwa jina la Yesu Kristo.
We strike where she is right now in the name of Jesus.
Tunampa adhabu na kumpiga pale alipo in Jesus name.
We punish her and strike her in the name of Jesus.
Moto utamwakia na asipotubu atakufa.
Fire will burn to her, and if it's not repenting, she will die.
Mwachia Mungu mchawi.
You leave it to God, the witch.
Baba sasa usimwache mchawi.
The Bible says, suffer not the witch to live.
Kuna watu familia ziteseka. Unaona hapa nimewambia huyu ana hilizi tumboni.
This one has a charm in the stomach.
Mama sijui mtu anachukua madeni kupitia huyu mgongoni hilizi.
The mother, they are taking debt through her mother's face.
Ni mauzauza tu linawakumba familia nzima.
It's just magic.